Alafu mzee anaitwa Anthony Wiraka.
Hebu tuelezee kile ambacho kilifanyika.
Huyu mzee wangu alianza kugonjeka ilikuwa tarehe 2 Friday. Hiyo tarehe 2 alianza shida ya mkono. Mkono ilianza tu kufura, ikafura, ikafura, ikafika mahali ikakuwa black. Hiyo vile ilikuwa black hivyo, ikafika mahali ikaanza kutoka damu. Hiyo damu yenyewe ilikuwa inanuka mbaya. Damu yenyewe ilikuwa kama black, kama sio black sana, lakini ilikuwa inanuka mbaya. Alafu vile alifika mahali akasema mimi naenda violet, akatumia.
Kulikuwa na mzozo ambao mlikuwa mmezozana hapa awali ama ni kitu ilijitokeleza?
Mzozo ilitokana kwa mambo ya pombe. Walikuwa mahali walikuwa wanapika pombe. Sasa hiyo pombe waliiba. Kuna wengine waliiba hiyo pombe. Sasa hiyo pombe vile waliiba, kuna wenye waliiba, kuna wenye walienda kupika hiyo pombe. Sasa wenye walipika kuna tofauti na wenye walikunywa wako tofauti. Na hii pombe ilitengenezwa mwezi wa 9 mwaka wenye umeisha. Na hii pombe watu wameanza kukufa January. January walikufa watu wawili. February wakakufa watu wawili. March wakakufa watu wawili. Sasa ndio tena wamekufa watu wawili. Tena kuna wengine wanatarajia kuaga dunia kwa maana ya hii pombe. Kuna watu 30 wenye wanatarajia kukufa.